Ya Ken Gold, wote hao wakiwa wamefanikiwa kufuzu na msimu ujao tutawaona katika ligi ya NBC Premier League.
Mimi nimetokea kwa sababu mimi mtu wa soka na mtu wa soka siku zote kwenye shughuli hizi lazima unakuwa unatokea kwa sababu kwanza si watu wengine, kuna kwa mfano kama maswaiba wengi tunakutana kwenye viwanja vya michezo.
Bwana, nataka kwa faida ya mtu ambaye hafahamu, utupe kwa ufupi historia ya Pamba.
Stori ya Pamba ni kubwa na sio Pamba tu peke yake. Kama unataka timu zenye radha football, unajua football na radha yake, kama vile mtu anayekula mamungunya na mtu anayekula embe na mtu anayekula chungwa. Nikikutajia Pamba tupu Isalindanda au nikikutajia timu ya Pan Africa Coastal Union Mangushi, hata kama unapenda Simba, unapenda Nyani, unapenda Yanga, unapenda nani, lakini kuna time kama wewe kweli unapenda mpira, unapenda soka, kipute kitale, gozi la mbutuka, kama mie fundi wa mpira Mbwiga, lazima uipende Pamba. Na sisi wenyewe Wandewa, hata kama watu pengine wanaweza kafikia na magani, mimi kama nafika zangu Mwanza lazima niende kwa rafiki yangu anaitwa Juma Amili Mafuta Pele. Yaani fundi anamtembelea fundi mwingine, lakini bila kumsahau rafiki yangu wa karibu, huyu si mwingine anaitwa Fumu Felistiani. Sasa wewe unaikataa vipi Pamba? Lakini Pamba hiyo hiyo kuna brother yangu anaitwa Juma, kuna mtu anaitwa nani huyu bwana Kitwana Selemani. Na timu la Pamba linapocheza hizo Simba na Yanga huwa zinakalishwa hapa hapa. Kwa mimi lakini kutokana na umri wangu. Na sasa nikaja kuangalia ule udagaa nao utafuata vile vile.
Umeuona?
Udagaa nimeuona, lakini tupu Salinda ndio golini pale Paul Chungula, kuna mtu anaitwa Abdalla Bol huku, kuna David Makalebela pale, kuna Dabuala Rabu Rashid anasimama mwenyewe na George Magele Masatu huyo, hata kama kuna tope ya chafuki 6, kuna mtu anaitwa Hussein Aman Masha, Bea Simba Mungu wa mapema Mao Mkame Ball Dance. Umeona bwana, alafu inside 10 pale ndo namkuta mwenye Juma Milimeta Kitwana Suleiman Fumo Felistiani, unakosa vipi kupigwa? Kuna Hamza Mponda, kuna mafundi kibao hapo nje wametulia hapo. Umeelewa bwana?
Kwa kipindi hiko Pamba ni moja kati ya timu ambayo ilikuwa ya kariba gani, unaweza ukatuambia?
Mbwiga kwanza wana umatemate. Unajua mchezo wa mpira kwanza umatemate. Wewe ushasikia Pamba, unajua maana ya Pamba? Pamba ni kiwanda cha pamba. Na ukisikia sigara kiwanda cha sigara, ukisikia bandari bandari. Sasa bandari hawana njaa. Sio hizi sasa hivi kamkumbe kamkumbe hizi. Mpaka ukambembeleze mtu mkamlambelambe we. Sijui umenielewa maana yake?
Nakuelewa sasa.
Yaani ukisikia timu inaitwa Pamba, yani timu ya kiwanda cha pamba. Umenielewa vizuri? Kaa chonjo saa mbaya.
Bwana, kwa upande wa Ken Gold, historia yake pia kwa ufupi unaweza ukatupatia?
Ken Gold mimi nafananisha na timu labda kama Mwadui. Wao wauza madini. Sasa muuza madini nani anaweza kuwa na njaa? Mimi mwenyewe nimevaa madini haya. Hizo timu zote zinatoka kwa wana njaa. Sasa wajipange, ila tatizo tu. Tatizo sio kuingia. Umeelewa bwana? Au tatizo sio kuwa star, lakini jinsi gani utaulinda ule ustar wako. Yaani kama hao waliokuja wanasherehekea hivyo, lakini waangalie dungu do mwaka hilo ukilipanda ulitikise, yani dungu la mwaka jana. Yani dungu nalijua dungu, yani dungu lile la kulindia mpunga. Sasa ukilipanda ulitikise, ama sivyo utashuka nalo. Mnaweza mkapanda na mkashuka vile vile. Lakini kwa timu kama Pamba hawana njaa. Kama kweli watakuwa wana mipango thabiti na watu wapo, mafundi mimi najua katika sehemu hizo wapo. Hao walioingia Ken Gold hawana njaa, wako vizuri, kwa sababu huwezi kucheza mpira kama una njaa. Hata kama hizi kazi zetu hizi za kusema sema, kama mtu kidogo matemate akupi unaguna tu, lakini unajua kabisa, kwa sababu sio nyani kama tunakaa polini. Maana nyani anakaa polini asongi ugali wala vai barakoa, lakini anaishi anakula mabungo nini. Sasa itakuwaje? Kuna mtu mwingine anakutuma kazi afa kupi umatemate. Sasa unakuwa na kisununu.
Kwa namna ambavyo uelewa wako wa football ulivyokuwa tangu miaka hiyo mpaka hivi sasa, unafikiri kitu gani hasa ambacho kinawaangusha hizi timu ambazo zinapanda ligi alafu msimu unaofuata hatuwaoni tena?
Tatizo letu kubwa kwanza, mbwa ananunuliwa mdogo.
Okay, una maana gani Mbwiga?
Wewe umeona Azam bwana? Azam si umeona una udaga udaga. Sasa kwa nini nyinyi kila siku mnanunua watu? Tengeneza watu. Mbwa ananunua mdogo milioni, milioni 2. Tengeneza watu. Wadogo wadogo. Ndio maana kulikuwa na Young Kids, Simba Kids, Simba B, Yanga B. Umeona bwana? Alafu baadaye unawatengeneza kidogo kidogo wanakuja kukava. Hata hizo timu za Ulaya, sijui Manchester, sijui Liverpool, sijui nani hizo, sijui nini.
Udaga udaga tuna, ndio maana sasa hivi tukiitwa wachezaji wanakuja wengine anachola nge kwenye shingo, lakini shule yenyewe hata hakuna. So sio hapo mtoto katoka zake Coast, mbona anachukua chakula Idi Nado? Ndio maana mtu mwingine anasema wachezaji hawa hata kwenye ndondo Idi Nado kwani katokea wapi? Usiponde mashindano ya watu kwa sababu eti wewe unajiona wewe kwa sababu uko sijui uko Sunderland au Kuala Lumpur. Fundi anatoka kokote. King Kibade ni mputa katoka wapi? Sunday Manara kompyuta katoka wapi? Katengenezwa. Sasa zile tatizo letu, umeona bwana, shughuli yetu kubwa sisi inatusumbua. Yaani mfano wewe, nikupe mfano gani? Labda nikupe mfano kwamba Limbukeni. Unajua limbukeni ni jitu lile ambalo yeye linakuwa kasi afu kichwa kikubwa mwili mdogo, linapenda penda sifa tu. Mafundi ndio hapo. Unakileta fundi, mlete fundi kweli, kama mfano wewe unavyomuona, kama mfano Aziz Ki, yule fundi. Pacome fundi. Umeona bwana, kama huyo mtoto sijui Kipe Cheche Junior fundi, lakini kuna miji mingine inakuja hapa lugwa lugwa valuvalu. Au unataka kunichimba mwanangu?
Ambao wanatokea timu gani mzee?
Ah, siwezi kukwambia wewe si mpira, kwani mpira karata zile? Si unaona mjitu mingine.
Ila kuna watu wanakuja patapotea.
Sasa wewe ngoja nikueleze. Kwa mfano ule mchezaji wa Simba jana kile kichwa alivyokwenda juu alivyokuda hivi wote mkata vipi? Anaitwa nani ule?
Nani?
Kanuti.
Kanuti.
Sasa wewe unamuona yule ile goli kabahatisha. Kaenda juu kakudelele kudele. Ha. Yale ndio wachezaji kama wale MBWIGA. Mimi bwana nikwambie kitu kimoja. Ukiipenda dini ya Kiislamu kama toto lako jizi, polisi wamekuja unaambia lipo ndani. Mimi ndio maana huwezi kunikuta mpira, mimi nashangilia timu. Mimi napenda ule mchezo mwenyewe, sipendi magwanda.
Watafsiri MBWIGA hana timu.
Mimi Tata Sakli ni babu.
Kwamba ushabiki timu yote.
Engineer Hersi rafiki yangu. Simba babangu kafanya kazi kaendesha basi. Utajua mwenyewe sasa.